Unajua Wabongo bana, Wabongo wana mambo mengi, lakini sio mbaya, ni vizuri. Kibu Mkandaji, mimi siwezi kulikataa jina. Huwezi kulikataa jina, ukilikataa ndo linakolea. Mimi siwezi kulikataa. Kibu Mkandaji, hilo jina lilikuja kwa sababu ya matokeo na kwa sababu ya kitu nilichokifanya mimi. Watu walipendezwa, watu walifurahi, ikatokea kwamba Kibu Mkandaji, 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 mpaka wakanipandisha mlima ya Kilimanjaro. Kwa hiyo jina ni jina nzuri sana. Kibu Dennis Mkandaji. Na kweli niliwakanda. Kila kanda nimekanda. Yani nilivyo siku ile goli kweli nilijisikia, yani nilivyopiga tu nikaona kweli imejaa nyavuni. Kiamu. Nilifurahi sana. Furahi sana. Nilivyo slide vile ndo nikaua. Nikasema sasa hapa sijui nashangilia kwa sababu nikasema hapa kwa kabla sasa nikiscore kuna aina ya ushangiliaji ambao wanasema kwamba mimi nitashangilia. Sasa nikasema hamna. Kwa nyasi zilivyokubali hivi hamna bwana. Ngoja ni wasurprise watu kwanza. Kwa hiyo nikaslide, niserereke kwanza. Kwa hiyo ISS kule nilifurahi sana kaka. Nilifurahi sana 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 sana, sio siri, kwa sababu kwanza hata hivyo kabla ya mchezo tulikuwa tumejiandaa vizuri wachezaji kabisa kabisa, tulikuwa tumejiandaa vizuri, kila mmoja alikuwa tayari, kila mmoja alikuwa tayari. Hata siku ile siku ile alidaka nani Ali, hata angedaga Teru, yani kusingekuwa chochote kibaya, kwa sababu kila mmoja alikuwa na hali ya kupambana, kila mmoja alikuwa na hali ya kutafuta ushindi kwa hali na mali. Kwa hiyo nilishukuru sana kwa sababu ile ndio game yangu ya kwanza mimi kucheza, kuscore na kushinda nikiwa Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kimenifurahisha sana mpaka sasa hivi. Unajua kumbukumbu ni nzuri sana, na kumbukumbu ni kitu ambacho hakipotei, hakifutiki miaka 100. Hata nikikaa mtu akaniambia Kibu haufai, aya mimi sifai, lakini anachukua clip yangu mimi naangalia, kweli mimi sifai hapa. Nikasema, kweli jamani, mimi sasa, lakini kwa sababu kila kitu kinaenda na wakati, ndio hivyo. Yaani ukiangalia kina Onana, kina Kramo, hata kaka ambaye kaja juzi tu hapa nani Luis, kaka mkubwa naye kaja, sio kwamba watu hawamjui, wanamjua, ana kitu. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wamesajiliwa, kina Ngoma, kina Malome, hata nani Kramo, kuna kitu anaweza kakifanya, mimi sijakifanya, lakini nikakiona, kweli ndugu yangu hapa kuna kitu kakifanya kikubwa sana, ngoja na mimi nijaribu, ngoja nifanye. Kwa hiyo ni wachezaji ambao na imani kwa msimu tunakwenda kuanza kuna kitu kikubwa sana watakuja kukiongeza kwenye timu, na imani Simba hii mpya, wana Simba tu wajiandae kupata burudani, yaani samba ya Robertinho tukirudi da ndo wataiona na wataikubali. Ni kitu ambaye mimi sio vibaya. Na ukiangalia kwenye tamthilia ya Otman, ukimwangalia Otman ni shujaa. Ni shujaa. Kwa hiyo mimi nikifananishwa na Otman sio mbaya, kwa sababu mimi pia naweza nikawa shujaa na mimi ni shujaa kwenye kazi yangu. Kwa hiyo watu wakiniita Kibu D Bey au Kibu Bey ni jambo jema sana. Unajua Wabongo bana, Wabongo wana mambo mengi, lakini sio mbaya, ni vizuri. Kibu Mkandaji, mimi siwezi kulikataa jina. Huwezi kulikataa jina, ukilikataa ndo linakolea. Mimi siwezi kulikataa. Kibu Mkandaji, hilo jina lilikuja kwa sababu ya matokeo na kwa sababu ya kitu nilichokifanya mimi. Watu walipendezwa, watu walifurahi, ikatokea kwamba Kibu Mkandaji, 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 mpaka wakanipandisha mlima ya Kilimanjaro. Kwa hiyo jina ni jina nzuri sana. Kibu Dennis Mkandaji. Na kweli niliwakanda, kwani uongo? Niliwakanda wakakandika na wakakandwa.